Yako katika uwepo wa Bwana na huenda tukapata maarifa siku ya leo. Ukiwa kwenye hii dunia ni muhimu sana kuwa na usikivu wa kuisikia sauti ya Mungu. Na Mungu ako anatuagiza na ako na maagizo katika hii dunia. Somo letu leo litakuwa linahusika na eneza habari, na tutaangalia kwa habari ya tasnia ya habari kidogo, neno ambalo liko katika ulimwengu wetu sasa hivi. Na tunaposema eneza habari, Mungu anataka tueneze habari. Habari si kitu ambacho pengine ulimwengu ilikivumbua. Habari imevumbuliwa au na mianzo na Mungu mwenyewe. Umeeleweka vizuri? Na nilikwambia madarasa yaliyotangulia usipuuzie kabisa kitu habari. Habari ni jambo moja kubwa na nyeti sana, habari. Na ukikosa habari, maana yake wewe uko kwenye giza nene sana ambalo yani ufahamu vichwa vyetu vimepata hiyo akili. Hiyo akili ni habari. Kile umejaza kwenye akili yako ni habari. Elimu ni habari, ni taarifa iliyokuja kwenye akili yako ukaiweka kwenye akili yako ukawa nayo. Kwa hiyo kupitia hiyo unaweza kufanya 1, 2, 3 kwenye maisha yako. Information ndio imekufanyia uwe hivyo. Unapokosa information, kichwa kinakuwa hakina kitu, ni empty. Na nisikia vizuri? Empty. Kwa hiyo vichwa vyote vya wanadamu vimejaa habari. Kitengeneze bidhaa, kilete kwa madistributors, wapelekaji, wasambazaji wa habari, wapelekaji, waenezaji wa habari. Leo kanisa ni mwenezaji wa habari. Asinyamaze kimya, aeneze habari. Watu wasipopata habari wataangamia. I'm telling you. Wasipopata habari njema wataangamia. Naelewa vizuri? Wakikosa habari hawatakaa salama katika nchi. Wataonewa, watadhulumiwa haki yao. Ni haki yako uwe na uzima wako, najua. Ni haki yako uende mbinguni, eh? Lakini utajikuta kwamba unaenda jehanamu kwa sababu umekosa habari. Sasa habari zije, then upuuzie mwenyewe, then ukatae mwenyewe, alafu madhara yakuje. Habari ni lazima zije. Utakosa haki yako ukikosa habari. Magonjwa mengi yameangamiza watu leo kwa sababu umekosa habari. Ha? Ndio, maarifa na ujuzi namna ya kutatua matatizo yetu tulichelewa kupata mapema. Kwa hiyo kuchelewa kupata mapema ujuzi ukatupelekea kusafa sana kwenye maisha. Lakini tulipopata maarifa, tukasoma, tukajua hivi habari zikaja za elimu tukazipokea, zimeleta manufaa kwenye maisha ya kwetu. Sasa hatufi kama zamani kwa kuwa tunaweza kutatua haya matatizo, lakini ni baada ya information how to prevent, namna ya kudhibiti na kuzuia. Then tukaanza kutembea kwenye ile elimu, kwenye ile taarifa tuliyopokea, tukaanza kuitendea kazi, tukaona matokeo mazuri. Hello? Kwa hiyo kukosa habari sahihi kwa wakati sahihi kungeleta maanguko na haki za wengi kupotea. Lazima habari ienezwe duniani. Na nisikia vizuri. Na hapa kuna kuwa na vita. Waenezaji wa habari njema duniani wanapigwa vita tangu zamani. Hello? Sasa Mungu angetaka habari za haki zienee duniani. Haleluya. Na Mungu wetu ni Mungu wa haki. Amen. Tunazo habari za haki, tungezipeleka duniani. Lakini ni nani watakaosimama na tasnia hii, na hii industries, na hii kiwanda ya habari? Nani watakuwa watendakazi? Mungu angetaka habari zake zienee duniani kote. Habari za haki, habari za uzima, habari za ukombozi, habari za kuwekwa huru wengi. Na nisikia vizuri? Lakini habari zimekuwa zikipingwa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Na Mungu bado angetaka kuona kwamba kazi ya kueneza habari inazidi na kuzidi na kuzidi. Dunia inapata information, inapata habari za kweli, watu wapate kuokolewa, watu wapate kufunguliwa, watu wapate kuwekwa huru. Kuna maeneo mengi ya watu kuwekwa huru, si tu kiroho. Halo, mpaka katika hali ya kawaida. Unajua Yesu akasema neno hili simple, anawaambia muamini, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na kwa mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ninyi mtaifahamu kweli. Sawa? Mtaifahamu kweli. Halafu na hiyo kweli itaweka huru. Kweli. Ukifahamu kweli, unaweza uhuru huu ni uhuru katika maeneo mengi mbalimbali katika maisha ya mtu. Leo tunasema elimu ni uhuru, eh? Elimu ni taa. Elimu, kwa hiyo elimu ikija, information ya ikija kwako inaondoa giza. Then unakuwa free. Uhuru kutoka kwenye umaskini, uhuru kutoka kwenye magonjwa, uhuru kutoka kwenye sintofahamu nyingi. Katika hali ya kawaida ya maisha ya kawaida kungetakiwa information ije ituweke huru. So kuna haki nyingi ambazo zinazo ya watu. Najua ni haki ya kila mtu kupata taarifa duniani. Ha? Ni haki ya kila mtu kupata taarifa ya sawa. So sometimes unaweza ukazuiliwa usipate taarifa, lakini pia waleta taarifa wakazuiliwa, wakafumbwa midomo wasiseme. Tangu zamani ilikuwa injili ikipingwa, watumishi wa Mungu wakiuawa, wakipingwa, kanisa likiteswa, Pita kwenye hali ngumu za hapa na pale, linanyimwa nafasi ya kueneza habari, na wapelekewaji wa habari wananyimwa nafasi ya kupokea habari. Leo tutaangalia mambo kadha wa kadha yanayokutaka kanisa usimame upeleke habari njema duniani. Na nisikia vizuri? Leo kuna habari nyingi duniani. Sawa? Yesu akasema mtasikia matetesi ya vita, migogoro ya hapa na pale, nchi na nchi, pendo wengi utapoa, magomvi, si ndio? Aisha wamekaa kimya hawa. Magomvi siku za mwisho, watu wenye magomvi hakuna suluhu. Hamjasoma? Si unafanya kila siku. Suluhu hamna. Kila kunapokucha ni magomvi. Nchi haziko stable. Nchi haziko sawa. Tawala haziko sawa. Haya mambo yalinenwa, yapo. Na nataka niseme tena, unapokaa duniani you have to know your world. Lazima ujue ulimwengu, upo bado duniani. Yesu akasema siombi waondoke hapa hawa, bali wabaki hapa hapa, walinde. Tupo duniani, still we are here. Tupo hapa. Kwa hiyo huku lazima tujue kinachoendelea Kinaendelea, kinachojiri kwenye ulimwengu wako, nini kinatembea. Ukijua dunia yako ilivyo, utakaa mahali pasawa wewe kwamba sasa mimi nikaeje? Na nisikia vizuri? Mimi ni kaeje? Niombeje? Nisemeje? Ha? Sio nanielewa vizuri, lakini nishaurije? Ni wewe ukitambua, ukielewa, ukijua. Sasa kama hujui chochote kile, umekaa tu chochote kile, nini utafanya? We have to know. Leo ukisikia taarifa za habari, ukitazama ni huzuni tupu kila upande. Ha? Sasa tumekaa pole sana duniani huku. Habari za huzuni, vita zinapoendelea, mauaji makubwa duniani. Mauaji makubwa. Dunia sasa hivi imejaa machozi, unajua eti? Imekaa kimya, imejaa damu. Ha? Dunia sasa hizi imejaa machozi. Watu, dunia sio mahali na pazuri pa watu kuishi, wamechoka, kata tamaa. Hakuna amani, hakuna uzuri, hakuna utulivu kwenye mioyo ya watu. Mambo yameharibika. Nchi gani uende ukaishi? Kuna shida huko pia. Hello? Wapi ukakae? Ukakae na nani? So ukae na wanyama. Watu ni tatizo, ni shida. Uishi dunia gani sasa? Dunia imejaa machozi, number one. Dunia imejaa vilio saa hizi, eh? Dunia imejaa hadaa, imejaa vurugu, imejaa fujo. Dunia imejaa mashaka. Watu wanauawa, watu wanateswa. Mwanadamu hana amani duniani. Sasa akimbilie wapi? Ningewaambia mara zote, ni wakati wa kumrudia Mungu Mwenyezi. Ni wakati wa ulimwengu kumrudia nani? Vinginevyo mtamalizana, mtaumizana. Lakini kanisa anayo sauti. Hello? Kanisa anayo nini? Anayo sauti. Kanisa asimame, kanisa aseme, kanisa awajibike, kanisa ahubiri, kanisa aeneze habari njema duniani. Haleluya. Mungu ni Mungu wa haki. Kanisa lingehubiri haki wakati dunia imekwenda nje na haki. Mauaji sio haki. Kila mtu ana haki ya kuishi. Au vipi? Hey, ana haki ya nini? Sasa ndio Mungu anasema usiue. Meaning don't kill. Ni haki ya mtu kuishi kwa amani na kwa furaha. Kunapokuwa na mauaji si jambo la sawa, si jambo la haki. Hebu angalia kitabu kile cha Zaburi 4 mstari wa kwanza kwa haraka. Unaweza kuona kwenye screen yako pale. Soma 1 2 3.
Ee Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida. Unifadhili na kuisikia sala yangu.
Rudia tena.
Ee Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Umenifanyizia nafsi wakati wa shida. Unifadhili na kuisikia sala yangu.
Mungu wa haki. Namna gani? Mungu wa haki yangu. Mungu ni haki yetu. Mungu ni Mungu mwenye haki. Naelewa vizuri? Mungu ni Mungu mwenye haki.
Mwenye haki.
Kwa hiyo neno lake ni haki. Mashauri yake ni haki. Anapenda Haki. Dunia imegeuka pembeni, haki imewekwa pembeni, lakini Mungu ni Mungu wa haki. Zaburi 7:11. Soma.
Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Naam, Mungu aghadhibikaye kila siku.
Rudia tena.
Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Naam, Mungu aghadhibikaye kila siku.
Rudia tena.
Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Naam, Mungu aghadhibikaye kila siku.
Mungu ni Mungu mwenye haki.
Haki.
So habari zake zinapoenea duniani ni habari za haki. Sawa eh? Tukumbuke kabisa, dunia kama dunia, ulimwengu kama ulimwengu, umeshafarakana na haki. Karibu kila nchi inajitahidi kuwa na chombo cha haki, lakini mara tena na tena haki zinapindishwa katika nchi. Na Mungu anaona, anaagiza hukumuni kwa haki, toeni maamuzi kwa haki. Kwa hiyo bado dunia ina njaa ya kupata haki, lakini kama itakosa taarifa kutoka kwa Mungu za sawa, maana yake imekataa vyanzo vya haki. Habari za Mungu zimewekwa kwa kanisa. Kanisa atembee na haki. Na kufundisha haya wewe ili uchukue hatua zako za makusudi wakati wa sasa. Na nisikia vizuri. Nimeshakwambia dunia inalia machozi. Dunia imejaa damu. Fikiri tangu vita zimeanza hizo kwenye ulimwengu wetu hapa mpaka leo bado damu zinamwagika. Eh? Watu wanauawa. Damu zinamwagwa. Damu ni nyingi zinamwagwa, dunia inalia. Dunia imechoka. Pamekuwa sehemu tena pazuri pa kuishi. Mashaka kila upande, hofu kila kona, vilio kila upande, haki zikipindishwa. Tunashuhudia haya, wanadamu wamekuwa wahanga wakati wote. Nyakati wa kwanza 16:24. Angalia pale, wahubiri mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Mungu anaagiza kuhubiri. Kuhubiri ni kutangaza. Kuhubiri ni kupeleka habari. Anasikia vizuri? Kama ni hivyo, Mungu anapotuagiza, yeye ni industry. Yeye ni mtengenezaji wa bidhaa. Mtangazaji wa habari anabeba bidhaa inayotoka kwa kiwanda, kwa mtengenezaji.
Ndio maana Mungu anaweka neno lake, sio la mtu, la kwake, kinywani mwa mtu. Yesu akaambia wanafunzi, mkahubiri, good, na mwafanye watu kuwa wanafunzi, na mtawafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, sio ya kwenu. Manake nimewapa ninyi habari, nimewapa ninyi taarifa, nimewapa ninyi fundisho, mtawaambia, mtawafundisha watu yote niliyowaamuru yatokayo kwangu. Dunia inahitaji habari. Eneza habari katika ulimwengu wako. Vilio na machozi vimekithiri ulimwengu, vinakandamiza watu. Mtu wa Mungu ni hivi, unatakiwa upeleke habari, na habari kutoka kwa Mungu tangu zamani haikuwa katika hali ya urahisi fulani na wepesi fulani, kwa sababu habari hizi za mbinguni zingepingwa sana duniani. Kanisa linatafutwa sana duniani, kunyamazishwa, ili adui afanye kazi vizuri. Niliwaambia shetani ni shetani, ni kiumbe ambaye haonekani na mtu yoyote yani. Hata viongozi wa dunia hawamuoni kwa macho damu na nyama na nini, lakini yupo. Sasa kama yupo, je, amekaa kimya tu unaangalia mnaenda? Ana kazi, ana miradi. Angefanya shughuli kupitia nini? Kupitia dini, sawa? Kupitia siasa, kupitia mihimili mikubwa, vyombo vya taarifa. Angepita mule, angefanya kazi kupitia wanadamu na taasisi zao. Yupo ndio, amelala? Hapana, anawajibika. Kwa hiyo analiandama na anaeneza habari mbaya, anaeneza kila kukicha ni habari, kila kukicha sasa ni vituko, ni habari za majonzi, ni habari ambazo si za kufurahisha, ni habari za kufanya ufikiri na kuona hivi sasa kweli itakuwaje? Je, itakuwaje? Hivi itakuwaje? Sikilizeni, nilisema majuzi ya kwamba kama watu hawatageuka, fimbo ya Mungu imeinuka. Ha? Bakora, Mungu atachapa, atawachapa watu, atachapa nchi, atachapa, ni Mungu atachapa dunia. Imekuwa hivyo tangu mwanzo. Na maasi yakiongezeka, manake mnajaza kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Siku zote imekuwa hivyo. Ha? Anakuwa kama haoni, lakini unajaza nini? Kikombe cha ghadhabu. Kikombe kinajaa, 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 kinajaa. Sasa wewe kama hutatubu, hutageuka, utakaza na kushupaza shingo yako, ukasema mimi sigeuki. Nimeongea kuhusu wafalme, sawa? Nimefundisha kuhusu wafalme, kuhusu watawala, kuhusu marais na viongozi wenye dhamana. Hapa ni kumrudia Mungu tu. Hello? Ni kwetu ungeweza kupambana na mambo kutatua. Kuna vitu haviwezi kutatulika. Tutazidi kuchochea ubaya kwenye maisha. Tutazidi kujiharibu na kuharibika. Ifike tuweke nukta, tutangaze kumrudia Mungu Mwenyezi.
Tutangaze kutubu. Tutangaze kupata suluhisho. Kanisa, ni wakati wako wa kutafuta majawabu kwa Mungu. Hello? Kanisa ni mshauri. Kanisa ni mshauri, ni mwelekezaji tangu zamani. Sa kanisa, usikae kimya, fanya kitu. Na nisikia vizuri? Ndio wajibu. Na hapa ni hivi, usiogope. Haleluya. Siku zote Mungu amewatuma watu kama kina Ezekiel na wengine, anaambia usiogope, usiogope. Kiukweli inaweza kuwa mazingira na hali ngumu kwa namna moja ama nyingine, but don't fear. Ninakutuma. Ninakutuma. Peleka habari. Eneza habari. Watu wa kawaida wajue. Sawa? Wafunguke. Leo wasipoambiwa majibu yako kwa Mungu, hawatamtafuta Mungu. Kwa kuwa akili zimeelekezwa kwingineko. Watajua tu haki zetu zitapatikana kwa njia hii, kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni sawa by the way katika mazingira fulani fulani, lakini je, mtaendelea sana katika matatizo? Na nisikia vizuri? Dunia imekuwa na chombo cha kusuluhisha matatizo katika mataifa. Kweli si kweli? Hebu niongee leo katika namna ambayo utaelewa vizuri. Kuna nchi ambazo vita sasa zina miaka ya mtu kuzaliwa na kufa na kuzeeka. Ha? Si mnajua Kongo? Watu wanakufa, ni watu wanaozaa, wanataka maisha na lakini sasa watoto wanakufa, damu zinamwagika hivi na hivi kila kunapokucha. Hii ni habari inayohuzunisha kwa mwanadamu yote kama huko duniani. Sawa eh? Kwa sababu moja ya agizo na amri ya Mungu, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sawa eh? Usilotaka wewe kutendewa usimtendee mwenzako. Kila mtu. Kwa hiyo anapotendewa mwingine ikuume. Sawa eh? Wanapokufa watu wa nchi nyingine ikuume. Na wewe ni mjumbe wa Mungu kwa ajili ya watu. Mungu ni mwenye huruma. Mungu akekemea. Sasa unapotumwa kufanya jambo fulani na Mungu Mwenyezi, Mungu ana sababu. Kwa hiyo watu wamejaribu kila njia ya kusuluhisha, eti kila mbinu, lakini bado mauaji yapo, bado damu zinamwagika. Sasa tusemeje? Turudi kwa Mungu Mwenyezi, tutubu. Mwelewa vizuri? Tugeuke. Shusha mukali wa hasira na ghadhabu, weka silaha chini, jua kwamba Mungu amekuumba, rudi tukatubu. Utajichafua na kuharibika sana na kutengeneza matatizo. Kwa hiyo habari njema inatakiwa duniani. Kanisa lipo kila mahali. Na habari mbaya, nani ata niliwaambia wakati fulani hivi, habari mbaya haziwezi kuondoka, lazima kumekuwa na habari njema. Kama vile ujinga hauwezi kumtoka mtu mpaka akili imekuja, mpaka elimu imekuja. Mbadala wake lazima uje. Kwa hiyo kama kutahubiriwa habari njema, watu watabaki na habari mbaya, watabaki na taarifa mbaya, watabaki na historia mbaya. Moja ya tafsiri ya tasnia hapa anasema kwamba ni nguzo muhimu katika ukuaji wa uchumi. Ndiyo, kuna habari katika tasnia habari, kuna habari za kiuchumi katika nchi na maendeleo yake. Lakini kwa habari za uhifadhi wa mila, niliwaambia taarifa hizi kwamba kuna Moja ya ma-informers, watu wa taarifa, ni familia, sio? Kwa sababu kuna mila kwamba mila zetu ni hivi, ni hivi, ni tasnia ya habari, inatunza habari then ina taarifu kizazi kingine. Kwa hiyo utatembea na taarifa hiyo kwamba sisi kwenye kabila letu kwa hiyo ni utunzaji, ni namna ya kuhifadhi mila na utamaduni wa wananchi wa mahali fulani, wa jamii ya mahali fulani, habari. Kwa hiyo tunapokea, kizazi kinarithi hasira, ghadhabu kutokana na taarifa ambayo mbaya ipo. Fulani ni mbaya, fulani ni mbaya wetu kwenye, fulani ni mbaya huyu, jamii inapokea. Kwa hiyo ugomvi unaendelea kwa sababu habari zinasafiri kutoka kizazi kwenda, chuki inabaki pale kwamba hawa ni vile, hawa ni vile. Kwa hiyo nini kitaondoa hiyo hali? Mpaka habari njema ije. Unanisikia vizuri? Wapo jamani, kuwa ni dhambi, kuwa haifai, Mungu amekataza, ishini kwa upendo, kwa furaha na kwa amani. Inakuwa jambo ndio Mungu aliyekuumba wewe. Taarifa hii ikija, ambia Mungu wewe, kwa hiyo nimekosea, natubu. Nageuka. Kwa hiyo haiwezi kuondoka hiyo taarifa, hiyo habari kwenye akili ya mtu, ni mpaka kumekuja habari nyingine. Kwa hiyo information mbaya tuliyoipokea kutoka huko, kama ni mbaya, itatugharimu, itaendeleza ule ubaya. Kwa hiyo habari njema ije, haleluya. Habari ya haki ije. Mtu akijua kwamba ili nifanikiwe ni kuminya wengine tu, ndio hivyo hivyo. Leo unasema kwamba huwezi kufanya biashara, lazima umekuwa muongo. Hiyo nayo ni tasnia ya habari uliyoipokea mahali fulani. Useme uongo ufanye biashara. Haiko hivyo. Haiko hivyo, lakini ni information kwamba utaishije duniani bila kusema uongo, bila kufanya hiki na nini. Uongo ni upotoshaji. Lakini sasa ni maisha yamejengwa katika misingi ya uongo, misingi isiyo haki. Kwa hiyo watu wangefanya isivyo haki kwa sababu ya taarifa walizozipokea, kwamba useme uongo ufanye biashara, useme uongo uuze, useme uongo ufanikiwe, useme uongo upite mahali fulani, useme uongo na mbinguni pia useme uongo uende mbinguni. Maana pia utaenda huko. Na kila mmoja anapenda kwenda mbinguni. Sasa useme uongo uende mbinguni? No. Kwa hiyo informations, hiki kiwanda hivi lazima kujua taarifa gani zimebebwa na watu. Sisi tuna habari njema katika jina la Yesu. Kanisa na habari njema. Habari njema kwa mambo ya kiroho na kwa mambo ya kimwili pia. Hivi uko hapa we una habari njema, manake hata mapepo yenyewe na majini yanaogopa kabisa kukuataka kwa sababu kwako kuna habari njema. Akili zako zinapokea taarifa nzuri. Shetani angekaa kwako kutokana na hazina ya kitu chako, nini kiko huko ndani? Angekaa mule. Lakini kama kuna habari njema, kuna wokovu, umeukubali wokovu, umesikia habari njema, umetubu dhambi zako, umeokoka, sasa akili yako umeitega kumtafuta Mungu na kumuishia Mungu. Mtu wa Mungu ni hivi, adui na magonjwa watakimbia mbali na wewe, kwa sababu una habari njema. Habari njema yenyewe ina uwezo wa kuhukumu matokeo ya habari mbaya kwenye maisha ya mtu. Amen, amen, amen. So kanisa aeneze habari. Dunia imeshakuwa na habari mbaya, ngumu, nzito za damu, machozi, vilio, hofu na woga. Pagumu. Watu na wamlilie Mungu, na watu waombe, wasizuiliwe kuomba. Mnanisikia vizuri? Uombe, upeleke habari njema. Ninapoleta habari, kwa mfano watu watubu, viongozi watubu, wafalme na marais na watubu. Hii ni habari mbaya? Hii ni habari njema. Nani asingependa kutubu? Nani hapendi kutubu? Mbona kuna mifungo ya kutubu? Kutubu.
Ni jambo jema, Mungu atawasamehe. Kanisa kutubu, si ndivyo? Limeambiwa ikiwa watu wangu kwa jina langu wameitwa, wakinyekeza kuomba na kutubu na kuacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni maombi yao ambayo hapo, na nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo kanisa atubu. Leo ndoto nyingi hazitatimia kama hali itaendelea kuwa vile. Nasikia vizuri? Naambia kweli. Duniani na ndoto nyingi, nataka niwe hivi, nataka niwe hivi, nisome nifanye hivi, maisha yawe hivi, nataka nifanye nani, nikuze hiki. Utakuzia hicho wapi kwenye dunia ambayo imejaa matatizo? Utapanda hiyo maarifa yako na mipango yako na maendeleo yako wapi kwenye dunia ambayo imejaa haieleweki? Lazima nchi iponywe kwanza. Unanisikia vizuri? Lazima nchi iponywe kwanza ndipo utaweza kustawi, otherwise hakuna kustawi. Kwa hiyo eneza habari njema duniani. Unanisikia vizuri? Habari njema zikienda duniani, nchi itakuwa mahali pema ambapo tunaweza tukaendesha mambo yetu. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi kama leo tukizungumza hapa. Nasema mshangilie Bwana kama leo tukizungumza hapa vizuri. Mpe Bwana heshima zote kama uko sawa sawa hapa. Hallelujah, hallelujah. So hubirini habari njema. Maandiko yanasema nini? Naomba andiko. Wahubiri mataifa habari ya utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Watu wahubiriwe utukufu wa Mungu. Utukufu ni heshima ya Mungu. Utukufu ni sifa. Utukufu ni heshima. Utukufu ni kutukuka. Na ikiwa Mungu ametuumba sisi duniani, ametupa aina fulani ya utukufu wa kimungu katika maisha ya kwetu, ambao usingependwa sana kuonekana upo kwenye maisha ya kwetu. Lakini kama haupo, tuhubiri utukufu. Haleluya. Mithali sura 25, tuende kwa haraka maandiko haya hapo utazingatia. Mithali 25 25 25 25. Haki ikienda upande lazima wahubiri wawepo. Angalia pale. Kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu. Halo? Ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali. Kama vile maji baridi, kiburudisho. Mtu yuko kwenye uhanga, yuko kwenye dhiki ya kiu kali sana. Manake moto umewaka katika mwili wake, mwili umechemka, umekausha maji. So ana shauku, ana kiu kubwa. Ndio basi, kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema. Sasa habari njema inakuja kama kuna habari mbaya. Kwa hiyo mtu ana kiu ya kutaka habari njema kwenye maisha, kwa sababu kwake kumejaa habari. Kila kukicha mtu wa Mungu ni hivi, watu wana mashaka. Najua dunia ina mashaka, Na sasa hivi nchi zimejaa utekaji vile, sasa hivi watu wanaogopa hata leo nitakuta salama. Au hamuoni au hamsikilizi habari zilivyo duniani. Ni habari ziko kwetu au? Watu na mashaka, watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanakutwa wamekaa hivi. Nani hawaeleweki wanaofanya hayo mambo? Sasa hawaeleweki hao wako nchi nzima, nini kitatokea? Kwa ni habari mbaya. Ni habari njema ama mbaya? Utekwaji na mambo si mambo siko si hapa kuna sifa hii ni jambo linazungumzwa sasa hivi duniani, Tanzania na nchi zingine. Utekaji, uuaji ni gumzo, ni habari mbaya, inaamsha ghadhabu, inaamsha hasira, inaamsha uchungu, inaamsha chuki. Sasa nchi inajaa chuki, inajaa uchungu. Ni wakati wa kurudi kwa Mungu, nimesema tena na tena. Ni wakati wa toba kwa haraka, anasema tena na tena. Vinginevyo fimbo ya Mungu inaamka. Kuna hatari hapa. Naongea kwa sababu nimeshaanza kupewa kuona mambo niliyokuambia mapema. Yeah, I know. Kabisa. Kabisa, balaa la kutosha.
Sijui. Kwa hiyo ni watu wanataka habari njema, waburudike, raha ije. Habari njema inaleta raha, inaleta furaha, inakupa matumaini ya kuishi, matumaini ya kukaa, matumaini ya kujenga hiki na kile, inakupa comfortability. Lakini habari hizi mbaya, watu wana kiu na zimewafikisha mahali pa ghadhabu na hasira na chuki. Ni kiu tayari imeshaingia. Ni ari katika nchi ya kiangazi kikubwa. Kwa hiyo habari njema inatakiwa iwe kama maji, haleluya, ya baridi. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi kwa ajili ya habari njema. Ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali, kwamba huku kuna hali ngumu, tupeleke injili kwenye nchi hiyo, tupeleke injili kwa watu hao, tupeleke injili kwa mioyo hiyo, tupeleke injili kwa watu hao, tupeleke habari njema kwa watu hao ili waburudike. Ni maana yake ni burudiko litakuja tu wakati habari njema imehubiriwa. Eneza habari. Narudia tena. Yaani burudiko hapa kuna kiu kali sana. Kitakacholeta burudiko ni habari njema. Au unaona unasomaje? Kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema. Kwa hiyo hapa kuna kiu, ili kiu iondoke, najisikia comfortability, najisikia utoshelevu, najisikia furaha, najisikia amani, najisikia kuendelea mbele tena. Unajua kiu inafanya mtu azimie. Njaa, kiu, mtu anazimia, anakufa. Lakini habari njema ikija kama chakula, inaamsha uhai wake tena. Matumaini yanaamka tena. Furaha inaamka tena. Lakini sasa ni habari njema hiyo ije ili mambo haya yaamke. Dunia kama imecollapse now, inahitajika injili. Ningewashauri viongozi watawalao waachilie na wasapoti injili. Huu ni uzima. Unajua wakati mwingine tungetafuta majibu. Ni kweli nisema hivi, sometimes unapokuwa na shida na majanga katika nchi, watu wanatafuta ushauri na msaada toka huko kunakotokea ili kusolve problem. Lakini nikupe njia nyingine muhimu yenye nguvu sana, kwamba ukianza kuona injili sasa ni ukitambua, basi wewe himiza wainjilisti wahubiri. Himiza wahubiri. Hubirini kila kona, kila kijiji, nendeni. Hello. Serikali tuma, peleka, nendeni wainjilisti mkahubiri. Ni njia mojawapo yenye nguvu sana ya kutatua matatizo, kwa sababu inashughulika kutoka ndani. Injili inashughulikia uuaji, inashughulikia ujambazi, inashughulikia fitina, inashughulikia kwenye mioyo ya watu. Hii hali haitaondolewa na siasa mzuri na mambo mengine. Hii itaondolewa na injili. Hello. Yaani uuaji, uzinzi, ukorofi, ukabaji, utekaji. Hii ni roho ya kuzimu. Ni roho mbaya, ni roho ya shetani. Ni muuaji tangu mwanzo. Yesu ni muuaji tangu mwanzo. Kwa hiyo ikimvaa mtu hii haiwezi kutoka na mambo vile unasema. Hii dawa yake ni injili. Ni habari njema. Badiliko kutoka wapi? Ndani ya mioyo. Kwa hiyo ni dozi. Ukitaka wananchi wako wawe salama, peleka dozi hii hapa duniani. Peleka dozi kuanzia juu mpaka chini. Ndio, tuma, support injili. Wahubiri wako wapi? Wahubiri injili ya kweli, sio wahubiri injili. Watu waponywe, vijana waponywe, akili zifunguke, mawazo yakae sawa, yarudi kwenye ubinadamu. Hamna namna nyingine itakayofanya hivyo. Ni neno la Mungu. Ni neno. Watu wakitupilia mbali neno la Mungu wameisha duniani, hawata, yani wamemkubali shetani, wameacha Mungu, vichwa vyao vitaharibika. Neno la Mungu sio kitu cha kuweka peni hata kidogo. Dunia nzima uelewe vizuri. Amen. Na kanisa uchangamke kabisa. Kwa hiyo ningeshauri serikali na dunia kwa ujumla wake kugeukia na kuangalia msaada unaopatikana kwa injili. Habari njema ziwe duniani. Habari njema, nimesema kama unaweza support injili.
Yaani support injili. Unajua injili ingefika kila mahali, lakini wakati mwingine ingehitaji support, sio? Kwa hiyo serikali iliyo makini ingejua hii ni shida na dawa yake hapa ni watu kusikia neno la Mungu, watu kuwa waadilifu, watu wahubiriwe, watu waambiwe kuhusu Mungu sana. Hello? Nini nimesema? Watu wahubiriwe, waambiwe kuhusu Mungu sana na makatazo ya Mungu sana. Jamii hii tangu wakiwa wadogo wanajifunza hivyo, wanakatazwa hivyo na hivyo na hivyo. Taarifa ikaa kwenye akili zao, akili zitabadilika, nchi itabadilika, watu watabadilika. Wataukimbia, na uovu ni kitu kibaya, Mungu amekataza. Yaani nini? Nchi watu wajae umungu zaidi. Haleluya, haleluya. Wajae umungu. Kwa hiyo injili ingesapotiwa, serikali ingesapoti. Hii ni dozi ya kuponya. Ingesapoti wanaopeleka habari njema. Jamii inayosikia habari mbaya kila siku, unafikiri inakuwa nzuri? Psychologically mnaunda saikolojia za watu vibaya. Nchi inayosikia habari mbaya kila siku, mtu wa Mungu, wanakuwa na guilt, wanakuwa na ghadhabu, uchungu na visasi, kwa sababu ya habari zinakithiri, vichwa vinaharibika. Habari njema ienezwe ulimwenguni. Haleluya. Kanisa, unanisikia vizuri? Kwako kanisa, fanya bidii kuhubiri, peleka habari njema, eneza habari, fanya bidii, peleka habari njema. Hakuna mambo mengi magumu ya kukutananisha. Wewe peleka habari njema. Amen, amen. Peleka habari, simama na injili, gonga injili, fanya kazi, hubiri, leta habari njema, leta habari, ponya kizazi, ponya watu. Tunawasa watu kugeukia habari njema. Huko tunakoendelea hakutakucha, hakuta kucha. Mtaingia mahali pagumu. Tumeona hapo mithali. Habari njema imetajwa kwa wenye kiu, wenye shida, wenye misiba, wenye migogoro, wenye taabu, kiu ya usalama wao, kiu ya amani, kiu ya utulivu, kiu, vichwa vimekaa vimeharibika. Tuna watu wana kiu, wanatamani kuona. Sasa habari njema ikija kwao italeta matumaini mapya. Haleluya. Watu hawatazimia tena. Vichwa vitajipanga vizuri kufanya maendeleo ya nchi, kwa sababu akili zao zimepona, wako sawa, wanaweza kufanya maendeleo. Lakini kwa namna hii kutaingia uharibifu katika maendeleo ya nchi. Watu watakata tamaa. Kiu ikiendelea, mtu anakata tamaa ya kuishi, tamaa ya kufanya kazi, unaanza kuwa mwizi, unaanza kuwa jambazi, unaanza kuwa mtoro, unaanza kuwa hivi. Utatafuta milango mingine ya nini. So ni shida. Na hakutakuwa na salama, kutatokea mipasuko, mipasuko, mipasuko. Kwa kila jumuiya zinazojiona kwamba ziko strong, usijidanganye, utapasuka. Hello? Uovu ni sumu inayotembea, haikai. Oh, sisi tuko salama kwenye taasisi yetu, kila kitu tuko salama. Subiri, uovu upo. Isaya 49. Isaiah chapter number 40 verse number 9. Angalia pale. Wewe uhubirie Sayuni. Halo halo. Wewe nani? Ni wewe. Nawajibika kuwa mimi. Napaswa kuwa mimi. Unapaswa kuwa wewe. Uhubirie habari njema. Panda juu ya mlima mrefu. Halo?
Halo.
Namna gani?
Panda juu ya mlima
Maadamu unahubiri habari njema.
njema.
Halo. Na kama unazo habari njema, kama kiwanda cha habari njema cha Mungu Mwenyezi kimeleta habari, kimempa mtu mmoja distributors, mtu mmoja msambazaji, mtu mmoja mwenezaji, mtu mmoja atakayepeleka habari hizi huku na kule. Huyu anatakiwa apande juu ya mlima mrefu. Maana yake atokezee kwenye majukwaa, atokezee kwenye Televisheni. Sawa? Nini maana mlima mrefu hapo sasa? Ungefikiri nini? Mlima ukapanda kule Magoto juu kule. Kwamba niko huku jamani, atokezee mbele ya watu. Hey. Namna gani? Hata kama yuko kijijini, atafute mlima mrefu apande. Atafute chombo cha habari kimoja. Hapo sasa, ndio maana mlima mrefu. Mahali ambapo utasikika. Kifupi, haleluya. Haleluya. Umekaa kimya. Haleluya.
Amen.
Yaani mahali hapo utasikika, utaeleweka dunia nzima, ulimwengu mzima. Nenda pale, huo ndio mlima mrefu. Sijui kama niko na watu wenye kuelewa hapa duniani leo. Ha? Na ukipanda huo mlima mrefu unaweza ukachuchiwa mawe, usiogope. Dunia haitopenda, maana una habari za haki, una habari za kweli, una habari za uzima. Sema amesema nini huyu? Amesema nini huyu? Kutaanza mjadala na kwamba huyu nani anakaa wapi, imekaa namna gani? Is okay. Mungu anasema panda mlima. Mungu aliyekuagiza kupanda mlima mrefu anajua atakulinda vipi. Hata kama ingetokea hiki ama kile, Bwana atakulinda. Haleluya, haleluya. Labda kama umekaa kimya hapa, panda mlima mrefu. Maana yake panda ili usikike, ili hata uonekane, sauti yako isikike. Maana Mungu asingetaka habari hizi njema usikae chini. Mungu anazipeleka kwenye mlingoti mrefu habari za kwake. Huu ni mpango. Nani anaelekeza haya maneno? Ni Mungu au ni mtu ametaka kwamba upande wapi? Maana yake nini? Habari njema zatakiwa zisemwe juu ya mlima mrefu, dunia yote isikie, isemwe ili dunia yote isikie. Sasa leo ungetaka dunia yote isikie, ungefanyeje? Ungeenda kwenye media, umekaa kimya. Ungeenda kwenye vyombo vya habari. Kama sasa dunia itakusikia wewe umekaa kwenye kichako kwenye kibanda cha nani kule, hivi ni Mungu. Mungu anasema usikae kwenye kibanda, tafuta mlima mrefu. Amen, amen. Ita media, leta media, nenda kwenye media, nenda kwenye mashirika ya habari ya dunia nzima, na platform ya media ndio huko huko, ndio milima hiyo. Sijui kama wanaelewa Biblia hawa watu. Hivi Biblia mrefu. Eh? Mlima mrefu. Hii ni agizo la Mungu. Kama una ujumbe wa Mungu, wa habari njema, kuponya dunia, kuponya nchi, kuponya taifa, nchi ni kubwa, panda mlima mrefu. Haleluya. Kama una taarifa ya kuponya kijiji, panda kwenye mlima wa kijiji. Au? Ndio. Kama habari zako ni kwa ajili ya Muheza, tafuta jukwaa Muheza, panda, zunguka Muheza nzima. Kama kuna redio Muheza, gonga kwenye redio Muheza. Kuna TV Muheza, nenda TV Muheza. Isike kote kwenye wilaya yako ya Muheza. Ndio mlima wako, kwa sababu una taarifa za kijijini. Tafuta namna ya kijiji, ingia kijijini, usinong'one, weka jukwaa, weka spika za kutosha, weka za kutosha. Huo ni mlima. Tengenezeni milima wahubiri, ili mpeleke habari njema. Tafuteni milima. Nchi haitapona kama haitapata habari njema. I'm telling you, kama hakuna habari njema, nchi itabaki kwenye ukaufu na itakauka na itapigwa, kwa sababu itaendelea katika uovu. Mtajaza kikombe cha ghadhabu ya Mungu kwa ajili yenu. Mungu angepeleka muonyaji kwanza aonye kabla ya kuleta adhabu, sio? Umekaa kimya. Anasema napeleka kwanza mtu wa kuonya kabla sifanya jambo lolote, nawapa taarifa watumishi wangu manabii waje waseme, wawaambie kama mkiwasikiliza na kutubu mmepona, lakini kama mkishupaza shingo zenu nitawaadhibu.
Kwa kama hakutakuwa na habari njema zenye kuponya, hatutoboi. Lazima habari njema ihubiriwe. Haleluya. Umefika hapa usikie kwa umakini. Lazima usikie kwa umakini. Panda mlima, panda juu ya mlima mrefu, wewe uhubirie Yerusalemu habari njema. Paza sauti yako kwa namna gani? Nini lengo la kupaza? Ili isikike masikio ya kila sikio la mfalme, la raisi, la nani, kila mwanadamu mwenye masikio, hata mtoto asikie, nchi isikie, dunia isikie, wakuu na wadogo wasikie. Ndio lengo la kupaza sauti. Kwa hiyo Mungu anataka sauti isikike. Kwa nini sasa inakuwa nini? Yes. Ni mpango wa Mungu. Mungu akimtuma mtu, hamtumi mtu akae kwenye uchoro kule. Yesu akasema nawasha taa, siweki kwenye uvungu inamulika, naiweka juu ya mlima ili imulike. Kanisa juu ya mlima. Kanisa umekaa umejificha chini huko. Toka kwenye mlima, uhubiri injili, upeleke habari njema. Huu ni wakati wa maasi kama namna hii. Mungu upeleke watumishi wake sana. Nakwambia kweli, nakwambia kweli. Nchi ikienda kwenye hali ngumu, Mungu anapeleka watumishi wake. Watatoka sana tu. Hawatakaa kimya, atawatuma tu. Na Mungu ni mvumilivu, anaweza kukaa kimya kwanza, baadaye akaa kimya, baadaye asema sasa hapa na watoa. Na wanatoka kwa force ya Mungu. Unaweza kuona pale labda kwa force yake mwenyewe, sio kwa matakwa yake wala kwa force yake. Mbona muda wote alikuwa amekaa kimya? Sasa ametoka by force. Kama vile Yeremia anaona sisemi tena, usemi ngoja, mifupani moto utatoka. Hutaki, unataka by force. Kabla Mungu hajachapa kwanza anahakikisha. Sawa? Nimekuambia Ninawi anatumwa nani? Umekaa kimya. Ninawi anatumwa nani? Sema kwa bidii, anatumwa nani? Mungu anaambia Yona, kaonye wale watu kule katika nchi ya Ninawi, wageuke watu, wasipotubu nitawaangamiza ndani ya siku 40 nitawapiga. Lakini kwanza napeleka nani? Mwonyaji. Yona anapiga chenga, anakimbilia wapi? Tarshishi. Sikiliza, by force utaenda. Sawa eh? Sasa ukiona mtumishi wa Mungu amesimama na ubiri, amesema jambo, unaona kwamba hamjajua bado, hamjajua, nakupa akili sasa ujue, hamjajua bado. Haina kwaje, labda kimbele mbele, sio kimbele mbele, mtu wa Mungu. Mtu pende kamezwa na samaki katupwa chini huko, katapikwa hapo aseme, katapikwa na samaki hapo kwenye huo mlima mrefu aseme. Atangaze haki. Atangaze uponyaji. Na mimi nakwambia rudini kwa Mungu Mwenyezi. Haleluya. Geukeni mtubu wote, dunia nzima, wakubwa kwa wadogo, wenye vyeo kwa wasio na vyeo. Yona anamezwa na samaki siku tatu, anafundishwa ndani kiboko mle, anatoka anabebwa na samaki. Sasa hii marine samaki inakuja inamsafirisha kutoka mwelekeo wa Tarshishi kuelekea wapi? Ninawi. Anatapikwa pale pap. No. Namshukuru Mungu. Anatoka hapo anagonga injili, tubuni Bwana anasema. Wanamuona huyu jamaa amechoka, lakini nchi ilikuwa na akili, kuanzia mfalme mpaka wanyama walitubu. Hakuna kula, wote walifunga. Mfalme huyu alikuwa na akili. Tuige wafalme wenye akili, sisi wafalme na viongozi wakuu. Taarifa ya kutubu ikija, usifikiri nafasi ya kiti chako ni bora kuliko mashauri ya Mungu Mwenyezi. Weka kiti chako cha ufalme pembeni, vaa magunia kwa toba mbele za Bwana. Haleluya. Ndivyo alivyofanya mfalme huyu wa wapi? Wa Ninawi. So usifikiri mtu ametoka kutoka sema hapo kapandishwa kwenye mlima mrefu aseme ahubiri habari njema by force. Now paza sauti yako kwa nguvu, paza sauti yako Ndio maana watakuwa na ujasiri kama hivi. Anajua kwamba kuna watishaji. Eh? Mwenye habari anajua kwamba kuna nani? Kuna watishaji, kuna force itakayoibuka. Kuna force itakayoibuka against you. Bwana anasema na mimi nasema usiogope. Na hatutaogopa. Ukitumwa hakuna kuogopa. Amen, amen. Nikitumwa hakuna kuogopa. Si kwa shauri langu, bali Bwana amenituma nikwambie, rudini magotini, mtubu. Mmefanya madhambi ya kutosha, mmekithiri, damu zinalia, mmefanya dhuluma. Hivi hivi tu? No. No. Sasa kanisa asiposema haya, nani aseme unafikiri? Kanisa, Mungu anamwambia mtu mmoja, akamwambia, mnaona mabaya yanaharibika, mmekaa kimya. Mnaona hali inaharibika, mmekaa kimya. Adhabu inakuja kwenu kwa sababu hamkusema, hamkuonya. Kwa nini upo mpaka leo kwenye hii dunia na haya yanatokea mbele yako? Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini upo? Ungeondoka basi. Kama upo ni zamu yako, uliwekwa ili ukabiliane na haya. Umekaa kimya. Umebakizwa ili ukabiliane na haya. Amen, amen. Nakwambia hivi, mara nyingi nawaambia kwa nini upo, kwa nini upo? Kwa nini upo duniani? Kwa nini Mungu anakuacha uwepo? Kuna mambo yatatokezea wewe uyakabili. Kama ungekuwa sio wakati wako ungeshaondoka hata wewe. Kama ungekuwa umemaliza kazi ungeondoka, lakini wajibu bado upo, huu hapa. Hubiri Injili, waambie watu kwa sauti kubwa, paza sauti yako, wala usiache, wala usiogope. Watakuja kwa vitisho, usiogope. Watakuja kwa silaha, usiogope. Watakuja kwa upanga, usiogope. Watakuja na watu wa Mungu, watumishi wa Mungu waliteswagwa, wanateswa kwa sababu ya habari njema zilizopeleka. Na Mungu anajua hiyo. But don't worry. Mungu anasema mstari uko wapi? Usiogope. Fear not. Hii ina maana gani? Kuna mazingira yatakayotokezea wakati nimekupeleka juu ya mlima. Wakati nimekuambia paza sauti, ukipaza sauti dunia nzima itageuka. Mbele, he, kuna nani anaongea nini huku? Ndio. Sasa Mungu anajua, usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Tazameni Mungu. Tazameni Mungu sasa. Acheni kuangalia hiki wala kile, tazameni. Acha kumwangalia huyu wala yule, tazama. Ni wakati macho ya Watanzania yageuke, yamgeukie Mungu. Acha kuangalia kiti chako, acha kuangalia nafasi yako. Hey, tazama, tazameni Mungu wote. Acheni kuangalia mamlaka zenu, tazameni Mungu. Huo ndio ujumbe nilio nao kwa kanisa na kwa mataifa. Tazameni nani? Tazameni nani? Tazameni Mungu. Geukeni, tazama Mungu. Hali ni mbaya, wewe unaelewa. Kwani hujui? Hujui? Unajua zaidi. Sasa hivi kuna mgogoro umeanza polepole katika East Africa. Tanzania na Kenya. Ni kama kakitu kadogo kalianza, sawa? Kawa na harakati. Kadogo kanakuwa. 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 Na sijui the way itakuwa. Ila kanakuwa. Ni ngumu. Heshima inaondoka. Eh? Sio inaondoka sasa, imeshaondoka. Eh? Heshima imeshaondoka. Yaani utovu wa nidhamu uko wazi. Heshima imeshaondoka katika nchi.
Lakini kadogo tu, ona kanavyoleta, kanavyokuwa na impact ya kusumbua East Africa. Lakini ni magumu yanayosimuliwa, yaliyotendwa, habari mbaya. Sasa vitu vimeharibika. Habari njema iko wapi? Msifikiri ni salama sana. Mwangalieni Mungu. Mwangalieni. Hakuna asiyejua kwamba hali ni mbaya, si shwari. Nenda kwenye siasa. Hata uchaguzi huko kwenye hatihati. Itakuwaje? Yuko kwenye giza. Kwa sababu bado mgogoro na siku chache zimesalia. Ha? Nini kinajiri? Kesi iko mahakamani. Nani asiyejua? Matusi na mambo yaliyopo. Hii ni dunia yako. Hapa tupo tu kuhubiana habari ya kwenda mbinguni, mbinguni wakati bado unakaa duniani hapa. You have to know, you have to pray. Sawa, unataka ujue, uombe, ukemee, ulete habari njema. Ni hapa, sio mbinguni, ni hapa. So sasa kuna habari mbaya. What are you doing? Peleka habari njema. Amen, amen. Peleka habari njema. Heri wapatanishi. Wako wapi? Wameshindwa kuelewana hawa. Wapatanishi wawepo, wapatanishe watu na watu. Wapatanishe viongozi. Wapatanishi, changamkeni. Msikae kimya. Hakuna suluhu itakayopatikana kwa namna ambayo inafikiriwa. Hamna, mtapanda pando baya zaidi na baya tena, takuwa machungu na shida, halafu italeta mgogoro na tabu isiyokoma. Suluhisho la pekee, watu mioyo yao imrudie Mungu. Mungu asafishe, anyofoe roho ya shetani ndani yetu. Tutakuwa na roho ya Mungu, tutaombana msamaha wa kweli, tutatubu, tutakaa na Mungu vizuri, na Mungu atabariki nchi yetu. Tuna wimbo mzuri, Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika, ibariki Tanzania, ibariki dunia. It's so good. But now laana inaonekana katika nchi. Ni mbaya sana. Na Mungu alipokuwa na kitu, niguze, Mungu alipokuwa na kitu siku za karibuni kibaya sana. That's why nakwambia fimbo. Sijui vile itakavyokuwa, lakini very bad. Kutatokea mambo ya ajabu ya ajabu sana kama watu watakaza kukaa vile. I'm going to tell you. Let's go. Tazameni nani? Ukiwa juu ya jukwaa, ukiwa juu ya mlima mrefu, sawa eh? Ukipaza sauti kwa nguvu, uiambie miji, uambie nchi, uambie ulimwengu, tazameni. Ah, Mungu gani, Mungu gani? So hivyo, so hivyo. No, no, no. Tazameni. Sasa watu watakuwa wataki, watakuwa wakali, watapinga. Usiogope. Kaza, waambie tazameni Mungu. Toboni, geukeni. Mwamini Mungu, acheni kila kitu. Ndio suluhisho. Mungu angepeleka dawa ya kuponya matatizo kwenye maisha ya watu, angepeleka habari njema. Sote tunahitaji habari njema. Sote tunahitaji habari njema. Twende kwa haraka, 41:27. Nahitaji Mungu abariki kila kitu. Angalia pale kwa haraka. Maandiko yako pale kwa haraka. Na huko fanya haraka because of time. Mimi kwanza nitauambia Sayuni, tazama hawa ndio, nami nitampa Yerusalemu mletaji. Mekaa kimya. Yaani leo ukielewa haya mambo una amani tele. Ukichukua hatua. Ila ukiwa na akili ambayo imechanganyikiwa kutaka tu muda utumike vizuri kuponya nchi yako. Ukae chini darasani uelewe vizuri namna utaponya nchi yako. Utumie usiku na mchana ujue namna ya kuponya nchi haiko salama. Ukeshe, uombe, ukeshe, ujifunze namna ya kwenda kutreat, namna ya kutibu nchi. Hapako pazuri. Leo labda miezi ya 5 ya 6 7 mnaweza kusalama. Unaweza kushangaa kukabadilika ghafla tu ndani ya miezi hii. Ha?
Miezi hii mkaongea habari nyingine. Nawaambia nyie msikie vizuri, naambia Bwana Mungu amenipa kuona vitu vigumu. Vigumu. Hii unaweza ukashangaa kama hamtakaa hamtaomba na kubadilisha mambo. Mkakimbia nyumbani mwangu, hapana, nakimbia nyumbani kwangu bwana, hakuko salama. Watu wataishi polini. Mtaacha magorofa na majumba, mtalala polini. Mtahamahama hapa pale pale kwa kuogopa. Maana usalama upo. Mimi kwanza nauambia Sayuni, ha? Mungu anauambia Sayuni, wait, listen. Anaambia Tanzania, anaambia ulimwengu, anaambia dunia na mataifa. Anaambia mimi Mungu nitauambia. Sasa hapa Sayuni ni Sayuni, sasa hapa ni Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo, we, bara la Afrika, Amerika, Ulaya, wherever. Nitauambia, tazama hawa ndio. Nani hao? Hao wanaoleta habari. Hawa ndio, nami nitampa Yerusalemu. Mungu anampa nchi. Mungu anaipa nchi mletaji wa nini? Nasemaje? Mungu anaipa nchi mletaji wa habari njema. Na lazima aje na Mungu. Jina Bwana libarikiwe sana. Aje na Injili. Lazima awe mtu wa Injili. Amen, amen. Lazima awe mtu wa habari njema. Kwa hiyo mimi namleta, hutaki unataka, ninamleta kwenu Tanzania. Yes. Nani hataki habari njema Tanzania? Nani hataki? Nani hataki kuishi salama? Nani hataki maendeleo mazuri? Nani hataki afya njema? Nani hataki usalama? Kwa hiyo ni habari njema. Kila mmoja anataka habari njema. Kwa hiyo ninamleta, mimi namleta. Kukiweko na habari mbaya mbaya mbaya, chuki, fitina, magomvi, mimi namleta mletaji wa habari njema. Ni Mungu anamleta, ni Mungu anamtuma. Anasema namleta, nitampa Yerusalemu mletaji wa habari njema, nitaipa nchi mletaji wa habari njema. Nchi lazima iletewe watu wa habari njema, iletewe watoaji wa habari njema. Na nchi ukiona mtu ameletwa na kwa habari njema, umpokee, umfurahie, umsikilize. Haleluya. Ndio, Yerusalemu ni nchi, ina taifa, ina mfalme, ina nani, everything. Mletaji wa habari njema amemleta, Mungu amemleta. Ni mpango wa Mungu kumleta, kuipa nchi mletaji wa habari njema. Haleluya. Kanisa ni mletaji wa habari njema. Nanisikia vizuri? Kanisa, you, yes, unawajibika kutoka kwenu kanisa. Mungu atachomoa watu wa kupeleka habari njema, si tu Tanzania na nchi nyingine kote duniani, kukiweko na uhitaji wa namna hiyo. Amen, amen, amen. Sasa Tanzania, Tanzania, Tanzania. 52:7. Nakwenda kwa haraka. Mletaji wa habari njema amepelekwa kwenu. Haya. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima, miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema na ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, aiambaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Usije ukafikiri ni wewe, Mungu anamiliki, Mungu anatawala. Na mkimpa Mungu kutawala, ninyi mtakuwa salama. Mkimpa Mungu kutawala mioyo yenu, kutawala misukumo yenu, kutawala matakwa yenu, mkimpa Mungu amiliki misisimko yenu, ninyi mtakuwa salama. Mungu anatawala. Mkimpa atawale desires, matakwa yenu, mipango yenu, nia zenu, makusudi yenu, mkimpa amiliki yeye, mtatoboa, mtafanya vizuri, na Bwana atawapa nafasi ya kutosha.
Lakini kama hamtatambua haya, ni mizuri kama nini miguu yake. Ni miguu, lazima awe mtu atembee, aje, apande huo mlima mrefu, akae hapo juu, aseme. Msimkatae, mumsikilize. Namna yake hiyo, namna yake ndivyo alivyotumwa nayo. Ametumwa kwa namna hiyo hiyo. Umesikia vizuri? Sasa mimi nikija kwenu nakuja kwa namna ile ambayo nimetumwa. Nitakuja kama ni mkali, nitakuwa mkali. Ndio namna nimetumwa. Kama ni upole, nitakuja katika hali ya upole. Nimetumwa katika upole, niongee. Nikitumwa katika ukali, nitakuja katika ukali. So ni namna yake huyo mletaji wa habari njema kwenu. Mnanisikia vizuri? Ni namna yake alivyotumwa kufikisha habari njema. Kanisa, changamka katika jina la Yesu. Nasema changamka kwa jina la Bwana. Kwa hiyo ni mizuri kama ni mizuri. Kwa hiyo usijione ni mizuri. Mungu ameweka uzuri wa miguu yako. Ndio maana usiogope. Haleluya. Uponyaji ni sehemu yako. Mleta habari njema ni anayeleta habari njema. Unajua anaweza, mioyo imeumia watu walioumizwa, sio? Lakini huyu mleta habari njema mioyo yake itaponywa. Mioyo itafanya nini? Itaponywa. Nakumbuka wakati fulani anyway, Tanzania, because una historia. Unakumbuka wakati fulani wa uchaguzi fulani hivi TB Joshua alikuja Tanzania. Akaongea na wakuu, alafu akaenda zake. Do you remember? Unakumbuka hali ya kisasa ilikuwaje wakati ule? You must know. Ilikuwa ngumu. Mtumishi wa Bwana alitumwa sio kuja kuhubiri, sawa eh? Akatua uwanjani Ikulu, akaongea na wakuu wanaohusika kabla kutumwa, akageuka akarudi. Nchi ikatulia, nchi ikapona, ila hali ilikuwa mbaya. Kwani natumwe? Hali asingekuja ingekuwa mbaya. Nyie hamjui. Watu tuna amani, vinakwenda. Amani Mungu anaiangalia na Mungu anatuma wajumbe wake kuja kusimamia na kuja kusema. Sasa wafalme muwe na masikio ya kusikia. Sikieni. Nchi Mungu ametuma watumishi wake waleta amani. Ametuma. Na lazima wawe na habari hii njema kwa wafalme. So msisahau mapema. Kanisa, changamka. Mungu anapeleka wajumbe, anapeleka waleta amani. Akaja akaomba kwa nchi, lakini akasema na akazungumza na akaondoka zake. Huyu ni mtumishi wa Mungu, hakuja kisiasa, amekuja, ametumwa na Mungu, mleta habari duniani katika nchi yako. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Lakini nao Isaya 61 mstari wa kwanza. Kwa haraka tu hapo maandiko yanasema nini? Isaya 61:1. Isaya 61:1. Isaya 61:1 kwa haraka, by the way. Isaiah chapter number 61 verse number 1. Uko pale mtu wa Mungu. Okay, roho ya Bwana Mungu i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta, si ndivyo? Amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Halo, sawa, lakini amenituma kuwaganga waliovunjika mioyo, ndiyo, kuwatangazia mateka huru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. So Mungu anatuma mtu apeleke habari njema. Amenituma kuhubiri, kutangaza habari njema. Hapa kuna vilio, hapa kuna misiba, hapa kuna wanaolia, hapa kuna wanaotekwa, hapa kuna wanao wametaabika, mamlaka za kuzimu zimewateka, uhuru wao haupo, wamefungwa, wana mashaka, wana hofu kiroho na kimwili. Nimekuja, Bwana amenipaka mafuta. Mungu anapeleka mleta habari njema. Tubuni, geukeni. Luka sura ya 20 mstari wa kwanza. Kimbia kwa haraka na maandiko machache mbele yako. Angalia pale. Ikawa siku moja, sema siku moja, sema siku moja, sema siku moja.
Ikawa siku moja alipokuwa akifundisha watu hekaluni, huu ni Yesu hapa, na kuihubiri habari namna gani? Umekaa kimya. Na kuhubiri habari gani? Yesu anahubiri habari njema hapa. Aha, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee wakamtokea ghafla. Anahubiri habari njema, sema hawa wakuu wanasema, kwa nini unahubiri hapa? Kwa nini unaongea hapa? Anakuwa attack. Kwa lugha nyingine wakaja wakamwattack. Wakaja wakamwarrest. Wakaja wakamkamata. Wakaja wakazuia. Wakamtokea. Anahubiri hekaluni habari njema. Anafundisha hekaluni habari njema. Anatoa information. Najua habari ni information, ni taarifa. Anajaza akili watu taarifa za habari njema ili wawe na habari njema, mioyo yao ipone. Amen. Mioyo yao ikae sawa, majeraha yapone. Sasa ghafla wakuu wa dini, na hao walikuwa wengine wanatumwa na serikali ya Kirumi wakati huo, kwamba hii naona kama namna gani huko, wako kidini, wako kiserikali pia. Maana walikuwa wanakwenda kwa sometime kwa askari wa Kirumi kutaka msaada kule ili kudhibiti kazi ya Mungu huku. Kwa hiyo wakamtokea ghafla. Injili, habari njema inapingwa kila mahali. Wanaweza kutokea ghafla kama hey, kimya, kufunga mdomo. I say, naleta habari njema. Hallelujah. Kumbuka Mungu amemleta huyo mtu. Alafu ni Bwana amempaka mafuta, ni Mungu amemuordain. Kwa lugha nyingine ni Mungu amemweka wakfu, amemtawadha maalum kwa ajili ya kuleta habari. Unapomgusa na kumfunga, unamgusa mpako mafuta. Msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu, mtapigwa. Hii Mungu anatetea watumishi wake. Amen. Usiogope. Usiogope. Hii ni kazi, tuko kwenye industry ya habari ya Mungu Mwenyezi. Amen. Ni wajumbe wa ufalme wa Mungu duniani. Tuna habari za Mungu duniani. Tungekemea haya, tungekataa yale. Siku moja Yohana Mbatizaji amemkemea mfalme kwa kuwa ameiba mke wa mtu. Akaanza kuhubiri kwa makemeo. Mfalme akaanzisha kitu fulani hivi, akatoa zawadi, atakayecheza vizuri. Alafu binti akatoka akacheza vizuri. Baadaye akaambiwa sasa njoo, unataka zawadi gani nikupe? Akakimbia kwa mama yake. Mama, zawadi gani? Akasema nataka kichwa cha Yohana. Kwa sababu ndio kaolewa pale. Sasa jamaa anapiga ambia, wewe unanichezea, unasumbua ndoa yangu. Nataka kichwa chake sasa hivi. Nafasi ndio hiyo. Akamwambia nataka kichwa cha Yohana. Jamaa Yohana akaenda akachinjwa bwana. Kichwa kaja hiki. Ila kwa sababu alikuwa anakemea uovu, anakemea dhambi, ikaonekana huyu hafai kuishi. Wakamtokea kwa ghafla. Tuna habari njema. Tutakemea maovu. Tutawaelekeza watu kile Mungu anawaelekeza. Tutawaelekeza wafalme kile Mungu anaelekeza wafalme. Ndani humu mna maelekezo ya wafalme, na hayo hayatatokea kokote kupatikana, yatapatikana kwa watu kama wewe hapo ulipo dhamana hiyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So watu wote ni vizuri kuwasikiliza watumishi wa Bwana. Amen. Matendo 15 ya 14 15. Angalia pale. Lazima usikie. Usiposikia habari njema utakufa katika hali ile mbaya. Matendo 14 15. Aya. Angalia pale. Wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi tu. Kiukweli ndio hivyo. Twawahubiri habari njema. Mungu angetuma watu kama wa kawaida, waweza kuwa wakubwa, waweza kuwa wadogo, wenye sifa ama hawana sifa, wenye vyeo ama wasio na Vyeo. Mungu akatuma, usije ukamdharau. Mungu angemtumia yoyote yule. Haleluya. Sio kwamba mbona kwa sababu hajasoma. Aya, utaumia. Shauri yako wewe, kichwa chako kae vizuri. Twawahubiri habari njema ili mgeuke. Haleluya. Nasema haleluya. Ili nini? Ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea nani? Mungu aliye hai. Daima nitakwambia mgeukie Mungu. Bwana amenituma nikwambie umwelekee Mungu. Kanisa, wewe hapo umwelekee Mungu. Najua umeacha mwelekeo wako wa sawa, umegeuka kwingine. Kuanzia kanisa, geukeni Mungu. Twawahubiri hizi hapa, mgeuke, mgeuke, mfanye mgeuke, mkache mambo haya ya ubatili, mkamwelekee Mungu na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Haleluya. Huyu ndiye Mungu wa kumgeukia. Tulipofika ni pagumu, watu watubu, kanisa, nchi itubu. Wala usitegemee malumbano. Nataka nikueleze, usitegemee malumbano, usitegemee hoja za hii na hoja yenye nguvu. Hoja hizo zimekuwepo miaka na miaka, hazijafanya kazi bado, kwa sababu mioyo imeshakaa vibaya, haisikilizi hoja tena, inahitaji neno la Mungu. Imeshaharibika, haitasikia hoja, inataka neno la Mungu. Nataka niwaambie, haihitaji siasa na hivi na vile. Please, nakueleza vizuri, nakwambia ukweli. Siasa yako pamoja na Mungu kwanza. Pamoja na nani? Na Mungu. Na Mungu. Dunia inahitaji Mungu. Geukeni kwa Mungu. Mrudieni Mungu. Wakubwa kwa wadogo, wenye nafasi na wasio na nafasi, wenye vyeo na wasio na vyeo. Mungu. Huo ndio ujumbe Bwana anakuagiza mara tena na tena, kanisa na watu wote. Rudisheni ibada za Mungu. Rudisheni ibada za Mungu. Rudisheni uchaji wa Mungu. Rudisheni utakatifu wa Mungu. Rudisheni kicho. Matendo 19:1. Chapo. Ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Mstari unaofuata. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Angalia hawa watu walikosa habari. Kifupi, walikosa Roho Mtakatifu kwa sababu gani? Umekaa kimya. Walikosa taarifa, walikosa habari. Manake mtu wa habari hawakufika kwao. Kwa hiyo unaweza kuwa kwenye hali fulani mbaya kwa sababu hujapata habari fulani kutoka kwenye hiyo hali mbaya. Nasikia vizuri? Ndio, hapa kweli umeamini, umeamini Mungu vizuri, lakini je, tangu ulipoamini Mungu, je, umepata muujiza wote? Umepata baraka yote? Je, umefanikiwa mahali fulani? Je, umeona mkono wa Mungu kwenye maisha yako? Ambia hata kusikia. Je, umeona Roho Mtakatifu? Umeona nguvu za Mungu? Ambia hata kusikia. Manake tulitakiwa mtu wa kuleta habari. Halo? Halo? Nani yupo? Habari. Kwa hiyo hata kusikia hatukusikia. Manake habari ilikosekana. Tunapokosa habari njema, mtu wa Mungu, tutakaa kwenye hali ngumu. Kwa hiyo hawa watu walikaa kwa muda mrefu kwenye hali ngumu kwa sababu wamekosa habari. Mungu asipopeleka waleta habari njema, ukawa na habari mbaya tu, utakaa kwenye habari mbaya mpaka siku utakapofikiwa na habari njema. Na ndio maana Mungu anamleta mletaji wa habari njema kwenu.
Maana kuna shida, kuna tatizo, kuna mambo hayataenda, kuna mambo hayatakuwa, na kwa namna ile kuna hatari mtakayoiingia, kuna mgogoro mtakaoingia, ninyi mtalia kilio kibaya. So naleteni habari njema, nampeleka mtu wa habari njema kwenu ili msikie, ili mtoke hapo. Kwa hiyo tukikosa mtu ni shida, hata kusikia. Maana yake nini? Walikosa mtu wa kuwasikizisha. Tanzania, ulimwengu kwa ujumla wake, msimkatae aliyetumwa na Bwana, msiwakatae waliotumwa na Mungu kwenu. Haleluya, haleluya. Pokeeni habari njema za uzima, na ni habari nzuri. Mtu anayekuelekeza kwa Mungu yuko sawa. Amen. Amen. Sasa ungetaka nani akuelekeze? Ungetaka shetani akwambia haya, anza kuuaua, anza kuchachinja, labda hivyo, anza kumchukia ndugu yako, anza kumpiga, endeleza ngumi na wagaweni silaha hapa, kapiganeni, kauaneni. Ungetaka mahubiri kama hayo? Habari mbaya hizo. Hizi habari njema za kutubu, kurudisha upendo kati ya mtu na mtu, kumrudia Mungu aliyekuumba wewe. Aliyekuumba wewe ndiye aliyemuumba huyo ndugu yako. Haleluya. Ukirudi kwake atakufundisha, atakwambia mwanangu umefanya nini hii sio sawa sawa. Ninasema tena, rudini kwa Mungu aliye hai. Geukeni. Sisi ni watu kama ninyi, tunawahubiri habari njema. Mgeuke katika njia mbaya, acheni ubatili ule pale, mkamgeukie Mungu muumba mbingu na nchi. Amen, amen. So hapa tunakutana na shida ya watu hawa, walikosa kusikia. Kwa jinsi hiyo hawakupokea Roho Mtakatifu kwa muda wa kutosha, hawakupokea neema ya Mungu kwa muda wa kutosha, kwa sababu hawakusikia, taarifa haikufika kwao. Ndio maana Paulo akashuka hivi akawacha akapeleka. Huyu ndo akampeleka taifa wa kwanza, akamwambia akauliza, je, mlibatizwa? Akamwambia ndio. Nani? Waambia Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa nani? Wewe kwa ubatizo wa toba. Lakini sasa batizweni kwa jina lake Yesu Kristo. Mlikuwa mna, kwa hiyo bado mko kwenye maandalizi mpaka leo. Ndio maana hamjapata. Huwezi kuingia kwenye level fulani ya mafanikio ni mpaka umepewa taarifa. Walipopewa taarifa wakachukua hatua, wakabatizwa. Maana taarifa imekuja kwao kwa jina lake Yesu Kristo. Baada ya hapo, weka mikono juu yao, wakapokea Roho Mtakatifu, wakawa na kipawa cha Mungu aliye hai. Lakini kwa muda mrefu walikosa ya kufanya. Taarifa usiikatae. Nimleta habari kwao katika jina la Yesu kutoka tasnia ya mbinguni. Amen. Amen. Sasa malizia na Efeso sura ya kwanza mstari wa 13. Taisha pale kwa leo, na Bwana akubariki kwa uwepo wako, na Bwana akufanyie nafasi kubwa na uende ukatendee kazi kile ambacho umejifunza kutoka hapa. Angalia pale Waefeso. Ni nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli. Haleluya. Haleluya. Katika Yesu Kristo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema. Amen. Si umesikia habari njema sasa? Chukua hatua, chukua hatua, usikae vile, chukua hatua. Habari njema za nini? Za wokovu. Tanzania tunahitaji wokovu sasa. Hali tete, tuokoke. Ulimwengu haya ni mbaya, damu kila kona, damu kila hapo, amelipuka hapo, amelipua hapo, amefanya hiki hapo, amefanya damu kila hapo, ameua. Kila siku inayopita watu wanakufa Tanzania kwa kuambia tumemwokota kauawa, huyu si kafa, si nana, huyu si kabajali, huyu si damu zinamwagika kila kunapokucha duniani. Habari mbaya, taji wokovu. Bwana atuokoe na matakataka hayo, atuokoe na hayo mashaitani katika jina la Yesu, atuokoe na hayo mapepo, atuokoe na hiyo fitina na hizo chuki, atuokoe na ule ubaya. Haleluya, haleluya. Wokovu wenu tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri ya Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ukishakuwa umesikia, kuna nafasi kubwa ya kuponywa. Haleluya. Mungu anataka usikie. Ukisikia kuna nafasi kubwa ya kuponywa. Fungua masikio yako, usikie vizuri. Ujumbe huu umekuja masikioni mwako, umeusikia. Chukua hatua ya kurudi kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na kama unaweza katika nchi zingine, tufanye kama alivyofanya mfalme wa Ninawi. Sawa eh? Kiongozi Ni anaweza kuona ramani na maisha yamekaa hivi na hapa, akaitisha nchi nzima kuomba. Haleluya. Kama unafanya katika majanga mbalimbali mengineyo ya kukosa mvua na jua namna gani, kama jamani watu waombe, watu waombe. Nafikiri hata kipindi cha corona Tanzania waliomba eti. Kiongozi waliitisha kuomba na kufunga kumrudia Mungu. Ndio hivyo hivyo turudi kwa Mungu Mwenyezi katika jina la Yesu. Bado haya ni mbaya. Kama ilikuwa corona, leo kuna kona ya aina yake nyingine ambayo ina colonize na kuharibu maisha mbaya sana. Turudi kanisa wote kurudi kutubu. Sawa watu wa Mungu, popote ulipo, uso wa Mungu, wewe ni mponyaji wa dunia. Watu waponywe, pepo asitawale na kuonea maisha ya watu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, na Bwana akubariki sana siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Lord Jesus. Simama kwa miguu yako pale ulipo na Bwana akubariki sana siku ya leo. Hebu sema, ee Mungu mwema, niko hapa leo, tenda jambo jipya kwangu. Nahitaji uponyaji wako sasa katika jina la Yesu. Nahitaji wokovu wako sasa katika jina la Yesu. Nifanye upya ee Bwana maisha yangu yote katika jina la Yesu. Niponye mimi ee Bwana kwa uweza wako na nguvu, kwa mamlaka yako ee Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, omba sasa kwa maneno yako mwenyewe.
Nitaimba sifa zako, nisimulie makuu yako. Yeah. Utukuke. Yeah. Mungu wa ishara,
Uponyaji
Baba, Baba, najificha ndani yako.
katika jina la Yesu. Kanisa, kwa dakika hizi chache, omba vizuri mbele za Bwana kwa ajili ya nchi.
Yeah.
Omba kwa ajili ya jukumu lako. Ukawe na ujasiri. Bwana anakutuma kupeleka habari njema. Bwana amekuweka katika nchi, upo hata leo kwa kusudi kamilifu,
Wastahili Baba kupokea utukufu, heshima na mamlaka
uifanye kazi ile Bwana atakayofanya katika nchi.
ni zako ewe Baba.
Wewe ni mwamuzi.
Wastahili Baba kupokea utukufu,
Heri wapatanishi, heri wahubiri
heshima na mamlaka
waletao habari njema,
ni zako ewe Baba.
watu waponywe na kuudhibiti wigo wa shetani aliyoutanua wa kuonea.
Mimi
Shetani ametanua wigo, mapepo yametanua wigo wa kuonea, tanua wigo wa kumwaga damu. Shetani ametanua wigo wa kutesa mwanadamu, wa kumpa kiburi. Shetani ametanua wigo wa kiburi, ametanua wigo wa uvunjaji wa maadili, ametanua wigo wa uvunjaji wa sheria na haki. Shetani ametanua wigo. Kanisa, ni wakati wako, fanya jukumu lako sawasawa katika jina la Yesu. Omba kanisa kwa jina la Yesu. Ombea nchi, ombea watu. Napoombea, naombea nchi, ombea watu. Kila giza la mabaya, kila giza la uovu, kila giza la mateso, kila giza la aibu, matusi, kejeli, namna gani wanadamu wamekuwa na maisha mabaya. Sasa ni kurejea kwa Mungu. Mioyo yao igeuzwe, mioyo igeuzwe, mioyo igeuzwe. Sisi nasi ni wanadamu tu kama ninyi, tunaowahubiri habari njema, ili ya kwamba mgeuke, ili ya kwamba mgeuke, mgeuke katika ubatili. Mwache ubatili wenu, Wa nia mbaya, na mkamrejee Mungu aliye hai.
Utukuke,
Ni wakati wa kanisa, nchi ipate kuponywa, jamii ipate kuponywa, ili hata vizazi vyako, watoto wako,
nanyenyekea utukuke, wastahili ibada yangu, wastahili heshima yangu, wastahili ibada yangu, wastahili heshima yangu.
ukawatengenezee mazingira mazuri ya kuishi kwao baada yako. Jenga mazingira sawa. Tanzania, unapoponywa, unapoponyeka, unaporudi kwa Mungu, unatengeneza mazingira mazuri ya vizazi vyako baada yako. Unaachia nchi iliyo sawa ili vizazi vyako viishi katika nchi iliyo salama. Oh, katika jina la Yesu, na katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tanzania ndio na ulimwengu kwa ujumla, rudi kwa Bwana katika jina la Yesu. Kila roho ya giza iliyoinamia ulimwengu, iliyoinamia nchi, hapa uko moto, hapa uko moto. Duniani uko moto wa Mungu, duniani liko kanisa la Mungu, duniani uko moto wa Mungu, duniani uko moto wenye kuwaka, wenye kuchoma, wenye kuteketeza, wenye kuangamiza, wenye kufuta kila kazi mbaya zile za giza katika jina la Yesu,
Nitaimba sifa zako, nisimulie makuu yako.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, ni wakati wako, ni wakati wako kama mpatanishi, kama mwombaji, kama mzuiaji, mwenye kudhibiti, mwenye kuangamiza, mwenye kufunga. Ni wakati wako sasa. Mabaya hayo unayoyaona, aibu hiyo unayoiona, mabaya hayo unayoyasikia, aibu hiyo unayosikia kutoka ulimwenguni, unafanya nini? Wewe ni mleta habari. Bwana kupeleka, anakupandisha juu ya mlima mrefu sana, ili upate kupaza sauti yako. Paza sauti yako, maana nafasi unayo. Paza sauti yako, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa cheo chake, kila mmoja kwa nafasi yake. Wakuu wa dini, paza sauti yako, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa wadhifa wako. Viongozi wa dini, paza sauti yako, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa namna yake. Watu warudi kwa Mungu, taifa limgeukie Mungu, taifa litubu kwa Bwana. Yache njia mbaya, yache maovu, yache magomvi, yache malumbano, yache vita, yache magomvi. Watu wakawe masuluhu, watu wakasemeane, watu wakatubu, wakasemeane wao kwa wao, wakatubu, wakarejea kwa Bwana, nchi ikawe salama katika jina la Yesu. Kila mmoja kwa nafasi yake. Kanisa, viongozi wa taasisi za kidini, kila mmoja kwa nafasi yake. Simama in the name of Jesus. Oh, watu wakarudi kwa Bwana, watu wakarejea kwa Mungu, watu wakatubu, ulimwengu ugeuke, ulimwengu ubadilike. Paza sauti, Bwana na akutume. Kaa vizuri, Bwana akutume. Kaa vizuri, Bwana akutume. Nena mbele za Bwana na hoja zenye nguvu kwa habari ya ulimwengu, kwa habari ya nchi, ili Bwana akutume, aweke neno lake kwako, aweke nguvu zake kwako, aweke mamlaka yake kwako, na upande mlima mrefu, maana ikawa umetumwa kwa mlima mrefu. Panda mlima mrefu, peleka habari za amani, habari za amani, habari za uzima, habari za ukombozi, habari za wokovu. Peleka habari.
Nanyenyekea Baba, utukuke.
Jesus, Jesus, Jesus.
Nanyenyekea Baba, utukuke. Wastahili ibada yangu, wastahili heshima yangu, wastahili ibada yangu, wastahili heshima yangu.
Oh Lord,
Nanyenyekea Baba,
Jina la Yesu Mwokozi. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Utaendelea hivi kwa muda wa kutosha mbele za Bwana kuombea nchi, kuombea taifa, kuombea ulimwengu, kuweka mbele za Bwana vilio kila mahali katika ulimwengu, tabu kila kona, si sawa. Watu wamejaa misisimko ya namna mbalimbali, ya kisiasa, ya kidini, ya namna mbalimbali tu. Mambo tu yameibuka namna ile, mambo yanakuwa mabaya, watu wanaouana, magomvi yanaendelea, vita inaendelea, chuki zinaendelea. Sikia, ni wakati wako uliye kwa ajili ya nchi, uliye kwa ajili ya taifa. Wako wapi wanawake wajua kuomboleza, watakaoinuka zama za leo na kulia mbele za Bwana? Ukombozi kwa nchi, ukombozi kwa vizazi. Habari njema zifike, habari njema ziwafikie watu, habari njema ziwafikie ulimwengu, habari njema ziwafikie watu wote. Wakaburudishwe, amani ikaje tena. Hawa ni wajumbe wa amani. Amani ikaje tena, uponyaji ukaje tena, uzima ukaje tena. Shetani asiwe na nafasi kabisa ya kuonea chochote. Shetani asiwe na nafasi kabisa ya kutanua wigo wake, asiwe na nafasi kabisa ya kutanua wigo wake katika jina la Yesu. Oh God, oh God, oh Lord, Holy Spirit, ninakushukuru Bwana kwa neema yako iliyokuu. Ninakushukuru Mwokozi kwa neema yako iliyokuu. Nakushukuru Mwana wa Mungu aliye hai kwa uweza wako wa ajabu. Asante kwa hii neema, asante kwa huu uponyaji, asante kwa hii baraka, asante kwa huu uzima katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Mshangilie Mungu aliye hai vizuri. Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Bwana akubariki sana. Hadi wakati mwingine, endelea kukaa katika uwepo wa Mungu, endelea kutafuta uso wa Bwana. Hii ni habari unayoipata ambayo si ya kuishi hapa, lakini kitu endelea kufikiria mwenyewe. Tafakari ukuu wa Bwana, tafakari vile kuwa na wakati mzuri wa kwenda mbele za Bwana na kuomba, kutubu na kuombea nchi, habari njema kila mahali, jamii irudi kwa Mungu Mwenyezi. Hallelujah. Hadi wakati mwingine.